Soma neno katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari ule wa 18. Nasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Bwana Yesu asifiwe. Talenga katika namba 666 imegawanyika katika sehemu nyingi, lakini nitafundisha kuhusu majira ya nyakati ambayo tunayafuata sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ilianzaje mpaka kabadilika majira yote na ikawaje mpaka sasa hivi katika dunia nzima tunaambiwa ikiwa 7 ndo saa 1, yani 7 o'clock ndo 1 o'clock, na ikiwa 1 o'clock ni saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba 1 ni 1, saa 2 ni saa 2, saa 3 saa 3. Sasa saa 3 kwa nini ikaitwa 9? Bwana Yesu asifiwe. Je, hayo ndio mahesabu? Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu yeye ndiye amesema saa 3 tu saa 9? Imetoka wapi? Ilianzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii yote imeanza ili kwamba kila mwanadamu akamatwe na aharibiwe, kwamba awe katika anatembea na namba 666. Labda angalia saa yako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni saa 1. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa 1 utaandika 7 na saa 2 asubuhi utaandika 8. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kibinadamu wewe ni muongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua Mungu anaangalia majira yake. Na mimi napenda kuambia haya ni majira ya nyakati za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa unaongozwa na majira ya kuzimu, maana kule kuzimu 7 o'clock ndio inaitwa 1 o'clock. Na mbinguni majira yao saa 1 ni saa 1, saa 2 ni saa 2. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote imefanyika ili kwamba kuhakikisha watu wanatekwa, wanatembea namba 666. Yamkini ni wewe au iko ukutani au iko ofisini mwako, saa yako inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia 7 ni saa 1. Sasa 7 toa 1 inakuwa 6. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja 8. 8 ambayo ndio saa 2, ukitoa inarudi pale pale 6. Ukija 9 ukitoa 3 ambayo saa 3 inarudi pale pale 6. Bwana Yesu asifiwe. Ikija sasa 10 o'clock ambayo ndio saa 4, toa hiyo saa 4 kwa Kiswahili ambayo saa 4 unaijua kwa lugha yako kwamba ni saa 4 kwa Kijerumani, kwa Kiarabu ambayo sio 10, ukitoa inakuja 6. Bwana Yesu asifiwe. Ukija saa 11 ambayo ni saa 5, wewe unaijua ni saa 5 kwa akili yako kabisa ni mchana, si saa 11 jioni. Ukitoa hiyo bado inakuja ngapi? 6. Ukija saa 6 ambayo inaitwa saa 12, Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa hiyo bado inabaki 6. Ikija saa 13, saa 13 ambaye ni saa 7, ukitoa bado inakuja 6. Na utaendelea mpaka saa 24 utakuta kwamba ni 6. Na zaidi wametufupisha masaa, hatufiki 24 na siku ikakamatwa namba 666. Sasa siku badala ya kuwa masaa 24, ukianza kuhesabu mpaka saa 24 utakuta imeishia masaa 18. Je, hatujadanganywa? Watu wote ni wakati wa kufuata majira. Mimi majira yangu nimebadilisha. Nilipokutana na malaika Mikael mwaka 2009 nilishangaa sana. Saa yake yenyewe inaongea ukweli, saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 12 kawaida. Lakini hii za kibinadamu hapa za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa akiongea mwaka 2009, kila wakati naona naangalia hii saa yake hapa duniani hamna mfano wake, ni ya kitukufu kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mimi nikiangalia kwangu wananishangaa, lakini nilikuwa mtoto mdogo hanielezi. Haleluya. Na ananiambia muda wangu wa kuondoka umefika. Anaondoka, ananiletea yale ambayo Mungu ameniambia ambayo yatakuwa hivi, lakini nimefungwa kinywa nisiweze kuzungumza. Haleluya. Lakini siku zilipoendelea niliendelea kujua na kunielewesha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine akaniambia vua saa yako kabisa hivi, ambapo nikiwa naongea naye hamna mtu anakuja tu, mtu anaweza kaona tu nimevua saa yangu hivi nimeweka pembeni hivi, lakini saa yangu ilikuwa inasema 7 o'clock ni 1 o'clock. Bwana Yesu asifiwe. Inasema 12 mchana ni saa 6 kwa Kiingereza nimeandika hivyo. Sasa nasikia vua saa yako naweka pembeni, afu naanza kuongea nao. Bwana Yesu, kwa sababu kulikuwa kuna namba 666 ambayo ni katika majira yangu. Haleluya. Lakini sasa nimebadilisha, kwa hiyo kila mmoja abadilishe ili akapate kupona. Ni ajabu hata kanisani utakuta sasa ibada inaandikwa tunaanza 8:30 asubuhi tunamaliza at 1 o'clock. Yaani ni muongo kwanza, hata mbele ya Roho Mtakatifu wewe ni muongo. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda na majira ya namba 666 na hii imehakikishwa utakuwa umeokoka, umekaa maisha mtakatifu, lakini ile siku ya mwisho utakamatwa tu. Njia ni nyingi sana, amenituma niwaeleze. Haleluya. Hata we mzungu, Mjerumani, jiulize, imetoka wapi? Sasa umeelewa, badilisha majira yako. Utakaa kwenye ndege utasikia tunashuka baada ya muda fulani kwa uongo, tukafundishwa na shuleni kwamba eti ni kwa kizungu. Hebu turudi hata kwenye namba za Kirumi za saa, utakuta 1 1 2 2 3 3. Haleluya.
Lakini hii imeletwa majira ya kuzimu na ndio watu wanatembea nayo katika maisha yao, ambayo namba 666. Nilipokuwa pia nimeenda kuzimu, nilivaa saa ambayo ya mbinguni, haleluya, ambao tulikuwa tukienda tukipiga senta fulani, tunahama tunapiga sehemu nyingine, lakini kiongozwa na ikifika majira fulani mimi nakumbuka hiyo saa, lakini hapa duniani sina wala sijui si imeenda wapi. Bwana Yesu, kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kama ni ndege zilikuwa zinashambulia upande fulani, mapilot malaika wanakwenda kwa time. Bwana Yesu asifiwe. Zile time nikirudi duniani ni za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nipo nikakuta majira ya kuzimu ni vile, majira haya ni na wakati mwingine, wakati nasema na Mungu au malaika, wakati fulani labda wanapita Tanzania, haleluya, wanaambia tutapita saa fulani kwa majira ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo Marekani kuna saa yake kwa majira ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe ukiandika vingine umeenda na majira ya kuzimu. Haleluya. Kwa hiyo acha kutembea namba 666. Jiangalie hautembei nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu abariki sana. Kataa namba 666. Badilisha majira yako. Haijalishi itakuwaje. Unasema uongo kwanza, hutaki kusema uongo. Wewe unasema 1 o'clock, 1 o'clock saa 7. Mdomo wako ni muongo. Roho Mtakatifu atakaa wapi? Hekalu la Mungu limeharibika la majira yake. Kataa namba 666, fuata majira ya Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana.